Kwa kweli Ilula ilikuwa inatisha. Eneo hili unaloliona palikuwa hapana bomba. Maji tulikuwa tunafuata sokoni, stendi ya mbuzi hadi Mazombe na Kipaduka.
Unaweza ukija hapa utaweza ukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, unaweza kurudi bila maji.
Tulikuwa tunakunywa mara kwanza Idemule, maji yakakatika, wakafuatilia. Tukaanza Ilomba, maji kama tena yakawa machache. Sasa hivi tunakunywa Mgombezi.
Kwa nateka bondeni huko. Kuteka bondeni huko tunafuata mpaka stendi ya mbuzi. Bahati mbaya akitoka labda Ilomba amekuja, akitoka kidogo ndo tunajaza madumu haya yote. Kuna watu wana madumu mengi.
Na huu mradi wa maji tunamshukuru sana mheshimiwa wetu Dr. Pombe Magufuli kwa kutuletea mradi wa maji, maana tulikuwa tuna uadimu wa maji kwa muda wa miaka mingi. Wazazi wetu wamekufa, hawakuwahi kujua mabomba. Tunashukuru sisi kizazi hiki tumepata mabomba, na wazee wetu ambao bado tunao mama kama hawa wamenufaika kwa maji haya. Kila mtu anayo maji majumbani mwake, kwenye kituo ndo sana.
Kweli tuseme shida ya maji, naweza nikasema za kijiji hiki ni toka miaka ya 70 60. Maji haya mimi nimekuwa nikiona tunahangaika. Tumekuwa tukipata msaada wa visima. Siku mbili tatu nakuta kuna watu wamekuja vimeharibika. Na kwa sababu wakati fulani nakuta mkondo wa maji umehama. Kwa hiyo nakuta tumebaki bila kuwa na maji. Kwa hiyo hili lilikuwa ni tatizo kubwa.
Kwa tunapata shida sana maji, tulikuwa tunachota maji mbali. Kama sisi wazee au tulikuwa tunashindwa kabisa. Tunashukuru serikali ituletea maji haya.
Kwa kweli kufuatana na chanzo cha mto Mgombezi, maji saizi ni mengi sana kiasi kwamba hata haya tunayekinga naye ni ya mto Mgombezi. Ina maana yanatoka kwenye tengi lile kubwa yanapandisha tena mpaka huku huku, tena wanagawiwa hao wa huku.
Kwa saizi nafurahi sana kwa sababu maji yalikuwa ya shida sana, tumeishi kwa shida sana. Dumu tulikuwa tunanunua shilingi 1000, 1500, 500. Kwa hiyo kwa saizi nafurahia sana maji, tumepata maji kwa uhakika saizi.
Kwa kweli na furaha kubwa sana ujio wa maji haya. Hatukutegemea kama kweli yatafika, kwa sababu tayari tumeshaona yamefika hivi. Yaani la kabisa duniani kama mnavyoona hivi, mpaka tunashindwa kabisa. Mengine tunaacha tunamwagilia mwagilia hata kwenye maharage humu nini.
Wananchi hao walikuwa na uhitaji mkubwa sana wa maji, na uhitaji ule walikuwa nao kwa sababu kwanza walikuwa wanapata maji ambayo hayana uhakika kwa maana ya upatikanaji wake, lakini pia hata na ubora wenyewe wa maji walikuwa wanayapata ulikuwa huko mashakani. Sasa kutokana na mazingira hayo, wananchi walikuwa wanajikuta wanaingia gharama kubwa sana ya kutafuta maji, lakini gharama kubwa sana ya kulipia hayo maji machache ambayo wanayapata. Walikuwa wanatupatia taarifa kwamba pamoja na kwamba maji hawayapati kwa uhakika, lakini yanapopatikana unakuta ndoo moja ya lita 20 wanainunua kuanzia shilingi 200 mpaka 500 mpaka 700. Kwa hiyo sisi tulipofika, kwanza tukawahakikishia upatikanaji wa huduma moja, lakini la pili, ukiangalia gharama sisi za maji yetu, uniti moja ya maji sisi tunaiuza kati ya shilingi 22 mpaka 46. Sasa kwa mtu ambaye alikuwa anapata aliyekuwa anapata maji kwa uniti ile ile ya kiwango cha lita 20 kwa shilingi 500 mpaka 700, leo unampelekea maji lita hizo hizo 20 anapata kwa shilingi 22 mpaka 46. Kwa hiyo unaona kwamba gharama ilipungua kwa kiwango kikubwa sana.